Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana haya yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Nafikiria Hamisa Mobetto ameweza kuiona posti ya wifi yake Esma Platnumz na amesoma na nadhani amesoma komenti za waja wanazungumza nini. Baada ya kutazama posti ya wifi yake ya zamani ambaye ni Esma Platnumz, amekuja akashare moja ya video kisha akasindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa akidai ya kwamba zungumzeni kwa sababu mmepewa midomo ya kuzungumza. Sitajali mmezungumza nini, zungumzeni kwa sababu mmepewa midomo ya kuzungumza. Yeye hatajali wanazungumza nini, nadhani atafocus na maisha yake. Baada tu ya wifi yake huyu kuja kusema kwamba Hamisa sasa hivi yuko busy na mapenzi kuliko biashara zake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni kama vile amemjibu Esma Platnumz akisema kwamba zungumzeni kwa sababu mmepewa midomo ya kuzungumza, lakini mimi sitajali mmezungumza nini, wacha waseme, usiku watalala. Moja ya msemo pendwa kabisa kwa walimwengu, wanasema mwache mtu azungumze, mwache mtu azungumze, lakini usiku ukifika lazima atalala, atakuacha na maisha yako. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amewapa fursa hiyo wadau, akiwaambia nyie zungumzeni, lakini mimi sitajali mnazungumza nini. Kisha akaweza kushare moja ya video safi kabisa akiendelea kuenjoy maisha. Video yenyewe ambayo Hamisa Mobetto ameishare ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo ameposti Hamisa Mobetto akichukua makulakula, akichukua msosi, lakini hapa location ikiwa inasoma Uganda. Jamani, yuko anaendelea na biashara. Nadhani ameenda kwa sababu ya biashara Uganda, lakini walimwengu hawachoki kusema, wanasema kwamba yuko busy na mapenzi, kazi ameacha. Lakini huyu hapa akaja akauliza swali akasema kwamba leo kakumbuka na kigodoro, jamani acheni tu. Amekumbuka na kigodoro. Hamisa Mobetto ameweza kukikumbuka kigodoro jamani. Ona bana, mwingine huyu hapa kaja akaandika maoni yake baada ya mdau huyu kuandika leo amekikumbuka kigodoro. Akaja akamjibu akasema kwamba fitina zako faida yake ana mtoto kila siku, wewe utaishia kusoma comment post na wewe tukuone, mbona hicho kigodoro chako hatukioni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha makasiriko, kigodoro alinunua baba yako, mbona unakasirika hivyo? Acha wivu, utakufa siku hazijafika. Acha wivu na makasiriko na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuzidi kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ile familia ni wanafiki tu, hebu acha watu wazungumze na wala usiwajali. Hamisa nakukubali sana, huyu ndio Hamisa ambaye ninamfahamu mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu wa maskini ni mbaya sana jamani. Yaani maskini unaambiwa ameumbiwa wivu kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema mission complete. Oh, bad girl Hamisa Mobetto. Unaambiwa mission imekwisha, mission imeisha. Bad girl Hamisa Mobetto, mtu mbadi kabisa huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema no matter what going to then, my life always make sure you eat. Oh, no matter what going through. My life always make sure you eat. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuongwa sio kupendwa jamani. Unaambiwa kuhongwa sio kupendwa. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema ila wewe ka ni mrembo kweli kweli, umemzidi mbali na komwe lake na makonde wake mwenye midomo mieusi. Vana wewe tuone jamani. Lakini mzuri mashallah, huyu mrembo kweli kweli, na ni msema kweli, ana hofu ya Mungu. Ni mzuri mashallah na ni mrembo kweli kweli, na ana hofu ya Mwenyezi Mungu jamani.
Lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa wamenena kweli, acha waongee na usiku watalala, wacha waseme, ukifika usiku watalala. Binadamu bana tumeumbiwa kusema. Binadamu tumeumbwa ili tuongee, kwa sababu mdomo ni mali yako, haulipii vati. Kwa hiyo ni ruksa kuzungumza chochote kuhusu maisha yangu, kuhusu maisha yako, kuhusu maisha ya fulani. Kwa hiyo simshangae mtu anapozungumza maisha yako. Huenda hizo ndo baraka, huenda ndo anakupa moyo, anakutia nguvu ili uweze kupambana. Ndio maana kuna msemo mmoja wa Mwana FA anakuambia kwamba usiponiheshimu mimi utakuja uziheshimu pesa zangu. Pambana ili one day mtu asipokuheshimu aziheshimu pesa zako. Ndo hicho kitu ndicho anachokifanya Hamisa Mobetto. Anakuambia wacha watu wazungumze, wacha watu waseme, wacha watu waseme kila neno, waseme mabaya yote, lakini ikifika hatua wewe unawapuuzia, unaendelea na maisha yako. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.